Nataka tueleanwe, haikuangi ni kupenda kwa mtu, haikuangi ni furaha yako. Mm. Haikuangi ni kupenda kwako ati ukatoka kwenu ukaacha mtoto wako, ukaacha mamako, ukaacha vitu zako kwenu, uende ukakue slave kwa nyumba ya Mwarabu. Uende ukakue kila siku umechoka, ati 24/7 hauna hata time ya kupumzika. Sometimes unakosa hadi time ya kuongea na mtoto wako. Haikuangi ni furaha, haikuangi ni kupenda kwa mtu. Ni vile mtu anakuanga amesukumwa, ni vile mtu anakuanga amekaliwa na mambo, akaona tu sababu Kenya sitaweza, acha tu niache hii mambo ingine yote, niende kule nione kama nitapata pato ambalo litakuja kunisaidia nikikaa kwa nchi yetu. Wengine they are single mothers. Unakuta huyo single mother anajua huyo mtoto hana baba, lakini amekubali kuacha yule mtoto kwa mikono ya mtu mwingine. Akapanda ndege akaenda either Saudi Arabia, either Qatar, either wapi. Ameenda kule kwenye hata kuwa anaona mtoto wake, analala amechoka, hata waiongea hata na huyo mtoto wake. Unakuta wengine hadi mtu anafika kule anasahau kuwa ako na mtoto, na si kupenda kwake kusahau. Yule mtu ni yale mambo ameenda kule yakamkuta. Kazi, unakuta huyo mtu ako kazi 24/7. Unakuta huyo mtu hata kukula sometimes sababu ya venye amechoka hawezi kukula. Unakuta unapata chakula lakini unaenda kukula unasikia tu umechoka. Lakini na wewe uko hapo kila time umepata sasa, kila time simu uko na shida, kila time simu niko na shida. Hata hamtaki kufikiria yule mtu wakati atatoka kule, yule mtu wakati atachoka akitafuta hii pesa ni nini atakuta? Hmm? So uko hapo, kazi yako ni unatumiwa ile pesa unakula, mama unatumiwa ile pesa unakula, utaki hata kujali msichana wako, utaki hata kujali kijana wako. Leo niko hapa kuambia, haikuangi ni furaha mtu kuacha watu wake, haikuangi ni furaha mtu kuacha mtoto ati ndio uende. Sio raha kwenda Gulf, sio raha. I'm sure saa hii kuna mtu wako Gulf, lakini anakaa hivi anakumbuka aliacha mtoto wake na ile mambo yenye anapitia anamwaga machozi, sababu anaangalia anaona hapo si Githurai mahali atapanda gari arudi nyumbani, hapo sio Kenya mahali atalipa fare arudi nyumbani. I'm 100 sure percent. Saa hii kama ingekuwa ni mahali unaweza rudi, watu wengi wangekuwa wamerudi, watu wengi wangekuwa wamepanda gari wakarudi. Kuna mtu ako pale anaumwa na mwili, yule mtu amefura miguu, yule mtu anapitia mateso, lakini ni lazima afanye hiyo kazi. Kuna mtu ako pale ni mgonjwa, lakini hana hata mtu mwenye anaweza mpea Panadol. Hata hiyo Panadol haezi pata. Niko sure huyo mtu kama saa hii kusemekane ni fare inalipwa, mtu arudi kwao, mtu atalipa fare arudi kwao. Mm. So please, watu waache, acha huyo mtu asiteseke akiwa Gulf, arudi ateswe na watu wao, arudi ateswe na yule mtu mwenye anapenda. Acha huyo mtu asilale masaa 2 akitafuta pesa, na wewe hiyo pesa ndio unangojea ukakule raha nayo. Mm. Yule mtu, kuna mtu mwingine ako pale hadi anatafutanga fruit, just a piece of fruit yenye anaweza kula ajirudishie nguvu, anakosa. Mm. So please, let us feel mercy of these people. Huyo mtu tu anataka, yule mtu ako Kenya na uko na mtu Gulf, huyo mtu tu chenye anataka ni umpe time, ni sister yako, ni brother yako, ni umjulie hali kila siku, at least asikie ako na watu wao. They only need company. They only need that call. Si ati kila time wewe utakuwa unapiga simu wakati uko na shida, utakuwa unakumbuka niko na sister yako Gulf, niko na brother yako Gulf. No, mkumbuke hata wakati una shida, Mkumbuke hata wakati unataka kumuuliza, by the way, huko mnatumianga credit ama nikutumie credit? Acha isikuwe ati wewe unakumbukanga huyo mtu wakati uko na shida, wakati umefinyilika ndio unakumbuka salamu. I'm sure kuna watu wako Gulf for 2 years, for 3 years, lakini hadi wazazi hawajawahi watafuta, wako na brother na sister hawajawahi watafuta, sababu mnafikiria kule watu wanaenda kulala, watu wanaenda kufuna pesa. Hapana, you are working for it. You are working for that money, sio free. Watu wanafanyia kazi, watu wana sweat. Mm. Si ati ni for bure, watu wanasweatia hiyo pesa, watu wanalia wakipata hiyo pesa. Mm. Unakuta ikifika end month, huyo msichana lazima alie, huyu msichana lazima ateseke ndio alipwe ile pesa. Akilipwa akifikiria na save, ndio kesho yake akifika Kenya apumzike. Na wewe unachukua hiyo pesa unaitumia vibaya, which is very wrong. Acheni tujali wale watu, usichukulie kama ni kawaida, usifikirie ni raha ilimpeleka kule. So kindly, yule mtu asiteswe na Mwarabu na wewe urudi umtese. Tukuwe na utu kidogo. Mm. Na yule mtu ako na mzazi mwenye anatumia pesa na muinvestia, thank that parent, muheshimu sana, mshukuru na umuombee Mungu aishi maisha marefu, at least ajionee ukibarikiwa, ndio aweze kufurahia baraka zako zenye utabarikiwa nazo, sababu niko sure hapa tuko na watu wenye wako na wazazi wazuri, mwenye atakuwa anasema, "Were it not for my mom, were it not for my dad, singekuwa nimefika pale." Mm. So kindly, let us try to be good to those people. Hawa watu wanapitia, they are passing through a lot. They are passing through a lot. Mm. Guys, let us try to be good. Thank you so much for listening for this video. May God bless you. May God protect you wherever you are. I appreciate you people. Thank you for even viewing, just viewing that video. I really appreciate you. Thank you for subscribing. Thank you for coming to listen to my videos again and again. Thank you so much, guys. I love you so much.